Nimekuwa nikijiuliza, wherever Baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako Baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba, I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together.
Mimi nimesikia wengi wakiongea habari ya mwaka 2027. Nimesikia wengi wakiongea mambo ya mwaka 2027. Gladys, point zangu mbili za mwisho nataka kuweka. Ya kwanza, baba, ulikuwa umetunuku Mombasa na ukaniamini niweze kuweka sherehe za miaka 20. Ikifika Novemba baba, Mombasa inafanya sherehe, tunasherekea miaka 20 ya ODM na tunasherekea miaka yako yale ambayo kwamba uliweza kupeana. Na hata hii leo baba, kuna delegates kutoka Mombasa wako hapa, kuna MCAs wa Mombasa wako hapa, kuna assembly na leadership yao yote iko hapa baba, yote kwa sababu yako baba. Ikifika mwaka 2027 mambo mawili yatatendeka katika hii Kenya. Wana ODM nisikizeni kwa makini. Mambo mawili yatatendeka katika hii Kenya na kuonesha nguvu zetu. Hii by elections zinazokuja, sote hapa tutaingia mashinani kuhakikisha tumeshinda by elections zile ambazo kwamba zilioko katika maeneo ya Kasipul, maeneo ya Ugenya, maeneo ya Magarini. Watu watajitokeza kwa heshima yako baba, na kila mmoja hapa atatoka na kuweza kuhakikisha ataweza kuinua uso wako, ili ikifika mwaka 2027 baba, mambo ni mawili. Umetufunza ya kuwa kuna njia nyingi ya kuua kanga. Tunasema hivi, mwaka 2027 hatukai katika upinzani. Mwaka 2027 we will not be in the opposition. Mambo mawili yatafanyika. Agosti tunapiga kura, September we are either in government or we are government. Joey! Joey! Joey!
Welo moa kuonde duto mondo uywag Raila gi kwe, mondo welo bi oa gi kwe. Kapok adhi nyime, to akwayo jodongo moa kamoro amora ma jaduong', ng'ama iluongo ni jaduong', miluongo ni elder mondo oa malo oting' bade. Jaduong' yoyote kama entie, jodongo moa Mombasa, jodongo moa Nakuru, jodongo moa Kitale, jaduong' moa kamoro amora, jokanyanam untie. Adwa wacho nu story matin. Joluo adwa wacho nu story matin. Raila wuod Nyalego monindo kani. Raila ne wan go e jela. Raila ni Manyani to an Kamiti. Chieng' moro higa 87 ng'ato biro e jela to donjo kuma ji ok donjie, kuma ok dware ji. To ting'o nambade ni ber to dok. Bang' juma achiel ochako oduogo kendo ochako dok. Chieng' mar adek oduogo to okona niya, nawe luor ka dhako, gimokele ka gima lich ahinya. Ni bunde gi pesa Ma Raila nomiye. To ne wan ji ang'wen kende. Ne wan gokuche ariyo gi jabalo iye achiel. Na malo minago ni ng'ani uwi ni jogo osenego Raila ibilok. Gibiro nege adi bilok koni. Uwinjo wachno? Aneno mang'eny e sirikal marach mane nego ji. Achiegni gi weyou. To adwa wachonu ni oganda mondo oriwre. Raila joriwo wate. Akwa joluo, nyithi Luo miluongo ni Gen Z, riwreuru, kik upogru, mondo kochopo higa 27 to wago kura maber. Yande wacho ne president ni mondo ong'i joluo gi wenge ariyo, to kong'iyowa gi wenge ariyo, wabiro ng'iye gi wenge adek. Warito kode higni mabiro go eko mondo wane kaka wuod Lang'o tiyo kodwa. To akwayou kama Raila owewa, Raila owewa broad based government, joluo bedu kanyo, joluo bedu kanyo, tinde wao mach. Awachonu kaweu niya, nyocha an ga ogudu marwako ni joluo makonge ma yande okelona. To joluo gi openja ni to bwana ker, joluo ma un go gi gin milion adi? Takone ni wan milion 4. To kono utimo ang'o gi mon? Uwinjo wachni? Ang'o mondo mon nyuol? Akwayou ni kawuono kua ka dhi uchak Raila te. Erokamano mama.
Koro kigo koko ahinya nikech chako Raila ok tich mayot. At this juncture, allow me to ask all MCAs, wherever you are, to please rise. MCAs wote, tafadhali muamke, you so that you're recognized. Our speakers of the county assemblies, we recognize you. Asanteni sana. God bless you for coming. Mketi tafadhali. And now let me invite the Honorable Dr. James Nyikal, MP for Seme, Chair of the Health Committee, and Chairman of Duol, to come and speak on behalf of all MPs of this region.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the former President of the Republic of Kenya, President Olusegun Obasanjo, the family of Right Honorable Raila Odinga, Dr. Oburu, Mama and M Jothurwa, Raila nowacho ni mane.
No, the NEC members just be see. Oh, Vice Chair Christine Lemein. Amevaa Kimasai. Oh, no, no. Something is covering her. Christine Lemein, our Vice Chair from Narok. Asante sana. Please just be seated. I would now like to invite our Secretary General of the party, Senator Sifuna, to come and make his remarks.
Asante sana. Asante sana kwa familia ya baba yetu, rafiki yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu ambaye ametulea sisi vijana katika siasa, wakiongozwa na Mama Ida, ndugu yangu Raila Junior na dada zangu wawili Winnie na Rosemary. Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao wamefika hapa, Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Hebu nipungie mkono kama unaniona, hata wa kanisa. Asante, asante. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Zaidi ya yote, mimi ni kijana wa baba. Waheshimiwa wote ambao wamefika hapa leo, I have been extremely privileged. It is the privilege of my life to have met Baba, to have studied under his feet, to have learned all that I have learned from him, and finally to serve him as his Secretary General for the last 8 years. I will eternally be grateful to you, Jakom, for the opportunity that you gave me. I have never had opportunity to ask why you picked me, Baba. Tumekuwa na wewe katika sherehe kama hizi nyingi sana, na wakati mmoja tulikuwa tunaulizana, mimi nilikuwa najua nikifariki baba atakuwa kwa mazishi yangu. Nilikuwa najiuliza, Baba, if you came to my burial, what would you say about Sifuna? Na nikajiuliza, what will I say on that dreadful day when we have to bury our Baba, our mentor, our leader? Words fail me. Na since baba akuwe mgonjwa alipoenda nje kutafuta matibabu, asanteni, nimekuwa nikijiuliza, wherever baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari. Sasa ni jukumu la hawa ambao wamefika hapa leo. Nataka mseme chant ya chama cha ODM mpaka baba ajue anazikwa na wanachama wa ODM. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. Muko tayari? Muko tayari? ODM! ODM!
ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you so much, our SG. Our party leader, when we were saying members of the Central Committee, you did not rise, but I want to recognize you, our party leader who's the chair of the Central Committee, Dr. Oburu Oginga, the chairman of the Central Committee. Wamama wa chama cha ODM, hebu muamke, because Baba alikuwa mtetezi wetu. Baba could fight for us even personally. Please just, please, please wave tafadhali. Asante. Asante sana. Thank you so much. Thank you very much. Now, allow me to invite to speak to us the governor of